Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa ya Spark Media pamoja na One Touch. Leo tupo na shabiki wa Yanga kindakindaki. Huyu bwana anaitwa Nyumba Yanga. Hem, geuka kidogo waweze kuona jina lako. Nyumba Yanga kama unavyomuona hapa. Leo amekuja mapema kabisa hapa kuja kuisupport timu yake ya Young Da Africans. Bwana, mambo vipi bwana?
Ah, poa vipi ndugu yangu bwana?
Fresh, mambo yanasemaje?
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Fresh. Naona leo uko na furaha kabisa blaza. Nini ambacho kipo nyuma ya furaha yako?
Je, furaha. Furaha kwanza mimi nashukuru kushiriki ya mashindano. Haya mashindano bwana, kwa wanashiriki kwanza lazima wapate furaha bwana.
Ndio.
Umeshanielewa?
Ndio.
Na furaha ya pili na furaha leo naamini mechi ya leo naenda kumaliza biashara.
Bwana, nini ambacho kinakupa wewe morali wa kusema kwamba leo unaenda kumaliza biashara?
Jinsi nilivyojipanga na kutokana na kikosi changu nilichokuwa nacho.
Una kikosi kizuri sana.
Na kikosi kizuri na nimefuatilia Mazembe mechi yao iliyopita na mechi zao zotolewa Mazembe ya kawaida tu. Mimi kinachotakiwa nitumie tu vizuri nafasi yangu ya uwanja wangu wa nyumbani nipate matokeo.
Lakini kwenye mechi iliyopita tuliona mmeruhusu goli mbili ambazo zote zilikuwa ni kwa mipira ya kutengwa. Leo mmejiandaaje kuja kuwazuia TP Mazembe?
Mimi naamini makosa mtu anaweza kujirudia mara mbili. Sisi tumejiandaa mara mbili na advantage ya kushinda na paswa kushangilia. Advantage ya kwanza ya kushinda uwanja nyumbani, advantage ya pili ya kushinda ni jinsi makosa ambayo ya mara kwanza tuliyotumia kule ugenini tusijirudie makosa kama yale. Ndio maana leo nikajikuta nipo na vibe kubwa sana ya kushangilia na nimejiamini na leo lazima nitapata matokeo.
Lakini tukiangalia katika michezo iliyopita ya kimataifa, Yanga hakuonekana kufanya vizuri katika uwanja huu wa nyumbani. Leo unaweza ukatuambia nini leo?
Mimi naamini huwezi kurudia makosa mara mbili. Ni kitu uje siku zote unajifunza kutokana na makosa ambayo unayafanya. Kwa hiyo sisi tumejifunza uwanja wa nyumbani tunatumia vizuri. Ndio maana nakwambia leo nimejiamini na nimejizatiti kufanya vizuri katika uwanja wa nyumbani na nitapata matokeo muhimu pointi 3.
Lakini nilivyokuwa nazunguka zunguka huko nimekutana na baadhi ya matawi walikuwa wanasema leo ikifika dakika ya 80 wote mnatakiwa mgeuke nyuma msiuangalie uwanja. Hii ni kwa sababu gani? Imekaaje? Ni ndo kamati ya ufundi au ndo mnajiongeza kwa namna gani?
Kwanza labda nikwambie kitu kimoja. Sisi hatunaga kamati ya ufundi. Sisi tunamtegemea Mungu kwanza mbele. Sisi tofauti na wale ambao rudisha basi kinyuma nyuma. Sisi tunamtegemea kwanza Mungu mbele, mengine yote yatafuata. Hiyo ni staili mpya ya kushangilia. Kama jana umeona Raja wale Raja alikuwa chache uwanjani. Lakini jinsi walivyokuwa vibe lao la kushangilia, wakaonekana wao ndio wako wengi kuliko hata wenzetu wa watani wetu. Mshanielewa? Kwa hiyo ni staili yetu sisi umesema bwana, ikifika dakika hiyo lazima tugeuke tuangalie uwanja, tupe mgongo namna hii. Tunaangalia mashabiki wetu juu. Hiyo ni staili mpya ambayo ya kushangilia. Kama hata kama mwingine naye aige. Kuiga inaruhusiwa.
Waswahili wanasemaga ukiona mwenzio kanyolewa nawe tia maji nywele zako. Jana tuliona wale Raja Casablanca walikuwa na mashabiki wachache sana, lakini kiuhalisia wao ndo walishangilia mwanzo mwisho kuliko mashabiki wengine. Na nyinyi hilo mmejipangaje kwenye swala zima la kushangilia na kuipa hamasa timu yenu?
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, au tuambie wenzetu wana michezo wenzetu, timu za zetu za Tanzania hapa. Tujifunze kitu kutoka kwa wenzetu. Jana Raja walikuwa wachache lakini wanaonekana wao wako wengi. Wewe wenzetu tayari washakuwa na vibe ya kushangilia, mshanielewa? Sisi tushaelewa, sisi tushazoea kushangilia kwetu sisi. Mchezaji akishika mpira, mchezaji akiwa akipiga chenga ndio akashangilia. Lakini wale wenzetu washajiwekea wao kushangilia kwao, hawaangalii mchezaji kafanya nini, mchezaji ana nini. Kushangilia mwanzo mwisho, hata mpira hawana habari nao. Ndio maana wale sisi wametuzidi kwenye kushangilia. Kwa hiyo inabidi sisi tuige kupitia kwa wao.
Lakini kuna matokeo ya timu inaanzaga kutanguliwa kidogo. Hii inaonaga kwa hapa timu zetu za Tanzania, timu yao ikishatanguliwa huwa wanapoa. Kama jana uliona walianza kushangilia vizuri mashabiki wa timu pinzani wa Simba, lakini baada ya kutanguliwa tu wakawa wamepoa. Na nyinyi leo kama itatokea mtaanza kushambuliwa, jambo gani ambalo unaweza ukawaambia mashabiki wenzio?
Labda mimi washabiki zangu niambie kitu kimoja. Tuige kupita kwa wenzetu. Hii mambo kushangilia Aziz Ki akishika mpira, kushangilia Shuaboy akishika mpira, hebu tuachane naye. Tujitahidini yani. Kila mtu mpira unavyochezwa, tuwe sisi watu wa kushangilia vibe tu mwanzo mwisho. Tubadilike, tuwape hamasa hata wachezaji wetu. Jana kama uliona, sio jana tu, sisi huwa mimi nafuatilia sana mipira, ushanielewa? Mechi za Afrika wanafuatilia sana. Ukiangalia wenzetu Afrika, mtu atakiwa ugenini, wala mashabiki wao wanashangilia kama wao ndio wako nyumbani. Sasa mimi nashangaa sisi mashabiki wetu sisi wa Tanzania, sisi tunakuwa yuko nyumbani na kwa sisi wanyonge kuliko wao ambao wako nyumbani. Tunapotea, ni kosa. Tujifunze kushangilia kutoka kwa wenzetu.
Lakini leo mnaenda kukutana na timu ambayo kiuhalisia ipo juu kimpira hapa Afrika, lakini ni timu ambayo kwa baada ya miaka hii michache iliyopita hapa ilionekana kuporomoka, lakini wapo katika mkakati wa kujirudisha katika ile kasi yao. Nyinyi mmejiandaaje leo kuweza kuibuka na ushindi katika mechi ya leo?
Sisi muhimu pointi 3, hatuangalie yupo nafasi gani, kaporomoka, yuko wapi, yuko wapi.
Sisi hapa muhimu leo ni kupata pointi tatu. Iwe kaporomoka kama anataka kujipanga kama anataka nini, sisi hapa leo nyumbani kupata pointi tatu ndio kitu cha muhimu. Mechi ya kwanza tumepoteza, mechi ya nyumbani ndio mechi ambayo sisi inatutengenezea sisi mazingira gani ambayo tunajiweka. Tukipoteza mechi ya leo tutajiweka katika mazingira magumu. Tujitahidi mechi ya leo sisi tushinde, ili tukae katika nafasi nzuri, tujue tunaelekea wapi. Unajua tukipoteza mechi ya leo toka kama wenzetu mpaka sasa hivi hawajijui wako wapi, wanapenda au wanarudi. Wala sisi tukipoteza hii ya leo atakuwa kama ya wenzetu. Hii yote kwa watu, naomba dua kwa Mwenyezi Mungu tushinde mechi ya leo nyumbani.
Unawaambiaje wachezaji sasa leo waende wakafanye nini humo uwanjani?
Wachezaji mimi sina la kuambia, wenyewe kwa majukumu yao wanayajua. Wakakifanya nini uwanjani? Nikisema nikirudia nikiongea mimi sawa sawa tunarudisha kama mkanda nyuma. Washaambiwa na viongozi. Kwa hiyo mimi nikiongea na kuhusu wachezaji sasa narudisha mkanda nyuma. Ila wenyewe wanajua majukumu yao na wanajua klabu kubwa wanachezea, wailinde logo yetu ya Yanga.
Kabla mechi haijaanza, hemu wape neno moja watani wako wa jadi, wape neno moja.
Na hapa pole kichwa kuta jana.
Na wako pole.
Na hapa pole kichwa kuta jana, ila wajue kitu kimoja, mpira sio uchawi na mpira sio maneno. Mpira jiandae na mpira jiandae. Kuanzia kwenye pinchi mpaka nje ya pinchi. Jiandae ndo mpira. Ukiweza pole pole tu kutembea na vispika njiani, kujifanya wewe mkubwa wakati una ukubwa, kazi bure. Mpira kujipanga, na mpira sio kwenda Dubai, sio mpira kwenda wapi. Mpira tulia kwako hapa, jipange vizuri, ucheze mpira, basi. Ndio neno kwa hatani kubwa sana.
Kwa hiyo unamaanisha jana kilichosababisha wenzio wafungwe ni kwa sababu walikuwa wana uchawi?
Simba wamevuna kitu walichokipanda kwa siku ya jana. Katika maisha ukipanda mpilipili utavuna pilipili, ukipanda muembe utavuna muembe, ukipanda mchunga utavuna mchunga. Kwa hiyo Simba kakivuna alichokipanda kwa siku ya jana.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Asante ndugu yangu.